Wewe producer hapo na demu wako Natasha, unapewa mwaliko, unaambiwa ni uchague ni utaenda ni pamoja. Afu kuna show mbili, kuna show ya Fizzo na kuna show ya Lolilo. Afu unaambiwa ni lazima uende, lakini utaenda au ni kwa Lolilo au ni kwa Fizzo, unaenda kumwona nani?
Kwa sasa mimi mwenyewe ambaye tunaongea naye sana ni Lolilo na ndo rafiki yangu. Alafu naweza nikaenda.
Na ni staili gani unayoitumia unapoimba?
Yani niimbe ya kidogo tu. Nashukuru kwa upendo, ndo maana naimba huu wimbo. Niko huru sina skendo, ndo maana nacheza na maringo. Ai, ushanifanya nipagawe, hata sipo cheche niko nawe.
Yes, bakunzi ba BujahitTv, ndabaramukije cyane kandi ndabakunda cyane. Ni Nancy Amanda kuri microphone. Nyuma ya kamera hari Juma Jux Professional, wa mukameraman Renze. Yes, tukaba turi muri studio, tukaba turi kumwe n'umuproducteur asanzwe akora imiziki mu gihugu cacu c'u Burundi. Reka tumuramutse, aramutse bariko bakurikirana ikiganiro cacu. Ndakuramukije cyane. Uko fresh?
Ya, niko fresh.
Uko poa sana?
Niko poa kabisa.
Vipi mjengoni, mambo yako sawa?
Mambo yako sawa, kazi inaendelea kama kawa.
Okay. Yeah, watazamaji wanatamani kujua unaitwa nani?
Ami watu wanajua sana kwa jina la Bedi Best, lakini jina halisi nilipewa na wazazi ni Obedi Ushindi. Yeah.
Obedi Ushindi. Alafu watu wanakujua sana wanasema nani vile?
Bedi Best.
Bedi Best. Kwenye jina lako kuna bed, afu na kuna best. Kwa nini uitwe Bedi Best? Yani kuna kitanda umo, eh? Afu na kuna fresh. Yani kuna sababu mpaka uitwe hivyo au kitandani wewe ni moto?
Kwa kusema ukweli sio kitanda. Unajua mi ni Obedi. Sasa nimetoa hilo o ndio nikatia bedi kwa sababu unaongeza i kumwisho na kwa bedi. Alafu best unasikia kama mimi ni ushindi. Ushindi ni victoire mu Kifaransa na ni mu English ni unasikia mu English ni victoire ni nini tena mu English?
Victor English. Ni Victoria, Victoria, Victoria ya Victoire ni Victoria, vitu kama hivyo sijui.
Ya, hawezi kuwa mshindi na hauko ya hauko fresh, hauko meilleur, ya hauko best.
Hauko fresh yani hauko best.
Ndio maana nimejipanga Bedi Best.
Okay. Unajua unaposema bed best mimi naelewa bed kwa sababu hiyo bed sinaelewa kitanda kwa Kiingereza, eh. Alafu nikaelewa ile best nikajua labda wewe kitandani ni moto fire. Eh.
Wapi kweli wapi ile best, ile bedi nilitosha ku Obedi. Yeah.
Sasa Bedi Best tunaona uko kazini, tulikukutana huko na wasanii tofauti ambao ulikuwa unawafanyia kazi na saizi wanaondoka zao. Vipi changamoto ya kazi?
Ya, mimi ni kama kawaida bo. Sema siku zilizopita sikukuwa nikitumika. Sasa kwa sasa mimi naanza tumika na watu wengi sana wanakuja walikuwa wakiningojea. Yaani nimefanya 3 weeks situmiki. Sasa kwa sasa ndio maana mmekuta wasanii wengi na kazi kanaendelea kama kawaida.
Na kwenye hizo 3 weeks kilichokuwa kinakufanya usifanye kazi hasa ilikuwa nini?
Ya, nilikuwa na tatizo moja hivi linalonipata, nilikuwa nikifungiwa, nilikuwa gereza kwa mambo ambayo labda sijui amenisingizia, unajua. Alafu nikatoka, Mungu akasaidia na ndio maana nimeanza kazi.
Kutokana na changamoto za gerezani na nini, saizi unaona kweli mood ya kufanya kazi iko sawa kama mwanzo au kuna upungufu fulani?
Mimi kwa sasa hakuna upungufu kwa sababu hata nilikuja nikutana jina la Bedi Best liko tu hapo hapo kwenye linakuwaka. Na ndio maana nimeendelea kwa sababu wasanii wanakuja na wako wanashangaa sana, wanakuta tu vitu ni hivyo hivyo kama kawaida. Yeah.
Ni nyimbo gani ambayo umewahi kuifanya na ikahiti sana kiasi kwamba Bedi Best akajulikana?
Nyimbo ambayo nimefanya ya kwanza ilikuwa ya Esther Nish na Kidumu, lakini walienda imalizia Kenya, hawakutia logo ya kwangu. Alafu nyimbo ingine nimefanya kuna ya BigFizzo na Lolilo. Ya, hiyo nayo imehit, lakini sijui kiasi gani kwa sababu mimi sifuatilii sana music ngisi naendeka, lakini mimi nafuatilia ndo kazi. Na kuna zingine ziko nyingi siwezi nikakumbuka. Yeah.
Ya, hizo nyimbo ambazo umezisema ni nyimbo ambazo zimehit kabisa, ni kila mtu ambaye anafuatilia kipindi akisikia ni lazima ajue kweli unaweza. Ya, na kutokana na kazi zako za kila siku, wasanii tunazoea ni wasumbufu. Ni msanii gani ambaye wewe mkifanya naye kazi anasumbua sana kiasi kwamba anaboa, unatamani kazi yake ishe tu faster uachane naye?
Hapa Bujumbura wasanii tunajua imba sana. Sasa wote wakikuja, kila mtu sikataa na gisi yake ya kutumika, lakini tumeshakaelewana kwa kutumika. Sasa akikuwa hivi najua nitapitia njia fulani ili aimbe fresh. Ya, ndio maana tunatumika nao, labda siwezi sema kama wananihangaishaka. Wote wanajua.
Kinyume na production, wewe ni msanii pia?
Ya, mimi ni msanii nafanya nyimbo za Kikristo, lakini style zimoja za profane music. Yeah.
Ni kidogo tu tusikie moja kati ya nyimbo zako.
Mimi na nyimbo inaitwa Yaga, na nyimbo inaitwa Yahweh. Ni makolabo na kuko zenye naimba mimi mwenyewe, zinajaa kwenye mtandao.
Okay, kwenye YouTube ziko ngapi na zinaitwaje? Na mtu akitaka kuiona nyimbo yako au kuisikia anaandika nini ili akifika direct na anakutana nayo?
Ya, kwenye YouTube ni kuandika tu hilo jina Bedi Best, zote zitatokea kwa sababu mimi nina nyimbo nyingi sana YouTube. Yani videos ni nyingi sana. Alafu anaandika Bedi Best ataziona na hapo anaweza akasikiliza nyimbo zangu zote. Yeah.
Okay. Bedi Best, wewe kama msanii tena pia producer, uko kwenye mahusiano, mapenzi wa wewe unayachukulia vipi na unayapatia percent ngapi?
Mimi sio wa kwanza kwa sababu na Mungu aliona kwamba Adamu hawezi ishi peke yake akampa msaidizi. So kwa kusema kweli mapenzi huwa sifuatilii vitu vya wanawake sana, lakini na mpenzi, na yule mpenzi ni mmoja, so nampenda sana, na kwa kusemesha ukweli mapenzi nayapatia percent nyingi sana kwenye maisha yangu.
Okay. Wasanii wengi wanakubali kwenye mtandao niko na mpenzi, lakini inakuwa ni ngumu sana mseme mpenzi wake kwa sababu anahofia akimsema labda ni watatu, wale wawili watasikia so mimi. Lakini ukishasema mimi na mpenzi, ya moja kwa moja si kila mtu ananijielewa, amenisema mimi. Kama sio siri basi jina la mpenzi wako dondosha hapo.
Mimi na mpenzi wangu yuko public kwa sababu naye ni msanii anaimba. Jina lake ni Nati Natasha. Yeah, yani hata kupiga kwenye YouTube unaandika tu Nati Natasha utampata na utamkuta naimba. Yeah, ndio maana siwezi sema kama sitamsema au nini, mimi ni tofauti kabisa.
Okay.
Yeah.
Wewe ni mwanamuziki na girlfriend wako ni mwanamuziki. Hivi kuna kuwa hamna kitu katikati ambacho kinawafanya msielewani kwa sababu kazi zenu ni moja, huenda mmoja anaweza katika muingilie mwenzake kwenye maisha yake ya music?
Kwanza contre tunaweza, yani ana ni push na mimi nampush. Yani mimi ndo mimi ni kama manager wake tu niseme. Alafu na ni push kwenye music, unajua mimi ni producer na mimi ni producer wake tena. Alafu nasikia kwamba ni vitu yenye tunaelewana sana naye. Yeah.
Ulijuana naye kitambo hajawa mwanamuziki au ulijuana naye ashakuwa mwanamuziki tayari?
Nilijuana naye wala iko na nyimbo moja, alikuwa hajakuwa fresh, hajakamilika kuwa mwanamuziki. Sasa mimi ndo nikamkamilisha na hivi niko nataka nimkamilishe watu wote wamjue. Yeah.
Okay. Ni kitu gani unapanga kufanya kwenye maisha yako labda kitakuja kwa surprise, wanamuziki wa Burundi wataona ni kitu ambacho hawakuwahi kukifanya lakini wewe umekifanya?
Niko nawaza nina project kwenye music hata hapa hapa Burundi, nataka niunde lebo moja very soon. Ni project ambayo niko na lebo kubwa, hapana ndogo. Yani isikilike East Africa nzima. Yeah, sasa niko nasubiri niangalie mafanikio yenye nitakuwa nao very soon. Nikiona vitu viko fresh naifungua na nafikiri itashangaza muziki wa Buja Flava.
Wewe kama producer na demu wako huyo Natasha, ni Natasha ni Natasha, okay. Wewe producer hapo na demu wako Natasha, unapewa mwaliko, unaambiwa ni uchague ni utaenda ni pamoja. Alafu kuna show mbili, kuna show ya Fizzo na kuna show ya Lolilo. Alafu unaambiwa ni lazima uende, lakini utaenda au ni kwa Lolilo au ni kwa Fizzo, unaenda kumuona nani?
Kwa sasa mimi mwenyewe ambaye tunaongea naye sana ni Lolilo na ndo rafiki yangu. Alafu naweza nikaenda, lakini sio kusema kwamba nitaacha Afizo. Labda naweza nikamtuma naye demu wangu aende.
Ni lazima uende na demu wako, yani hapo ni unamchagua ni Fizzo, unamchagua Lolilo basi.
Sio kwenda ndo kusema kwamba nilikuwa na nia ya kwenda kawaida. Naweza sikufika kwa Afizo, lakini kwa gisi tutaongea naye atafikiria kwamba atajua kwamba nilikuwa na nia ya kufika. Lakini kwa sasa Lolilo ndo tunaongea naye sana. Naweza nikaenda, lakini Afizo naye tunaongeaka. Yeah.
Ni demu gani wa kike tofauti na Natasha demu wako ambaye ulitoka naye kimahusiano lakini mwanamuziki?
Mimi sijawahi toka na demu ambaye anaimba. Ni yule mmoja tu mwenye niko naye actually. Yeah, Ni hivyo.
Ni kitu gani ambacho watangazaji wa Burundi wanakifanya kinakuboa sana?
Watangazaji wa Burundi naweza sema wanafanya kazi vizuri sana. Sema tu shabiki ndo hawasapoti sana music. Sababu nikiingia hata kwenye mitandao ma YouTube natizama ngisi wanafanya ma interview manini kwenye radio nasikia hata mi mwenyewe hapa nasemewa fasi nyingi kwenye hawanijui, lakini wananisema sana. Nasikia kwamba hapo wanafanya kazi vizuri. Lakini naweza penda waendeleshe kwa sababu wakiuzi watu. Unaona ukitoa music hata waichukii. Lakini endelee na pigwa, itafikia wakati kwenye mtu ataanza aipenda kitu kisha kuuzi unakipenda. Watangazaji nao ni hivyo hivyo. Yaani waendeleshe tu, wakuwe na bidii, tangalia muziki wetu utafika mbele, itafika hata itakuwa mbele kuzidia Tanzania.
Ni mtangazaji gani ambaye unahisi alikushika mkono na akakutoa nafasi na kukufikisha nafasi nyingine?
Kuna La Vista wa Kubuja FM, kuna Peniel Kamikaze, naye ni mwimbaji pia. Na wengine kibao wako wengi sana.
Okay. Kwenye mziki wa Burundi ni nini ambacho kikitizama unaona kinafanya mziki wa Burundi usisonge mbele sana?
Ni support ya naweza sema wazazi. Unajua zamani ukiingia kwenye music walikuwa wanajua kwamba uko voyou, yani uko mtu ambaye haueleweki. Lakini kwa sasa muziki ni kazi na ni business. Sasa wazazi wetu wa Burundi wangaliki nafikiria kwamba ni hiyo hiyo mind ndio tungali na, japo kuna watu ambao wanaingia kwenye music yani wanachukulia kama kazi na wanajiheshimia. Kwa wasanii wengi yani wanafanya hiyo profane music, lakini ukimkuta havuti banki, hakunywi pombe, unasikia. Sasa kama wazazi wanatusaidia kwa kusupport music yetu ya hapa Burundi na watu wa Burundi nao wapende muziki ya kwao sana, nafikiri tunaweza songa mbele sana.
Okay. Kabla ya kumaliza kipindi chetu tunaomba akapela kidogo tusikie sauti yako imekaa vipi, na ni staili gani unayoitumia unapoimba.
Yani niimbe ya kidogo tu. Nashukuru kwa upendo, ndo maana naimba huu wimbo. Niko huru sina skendo, ndo maana nacheza na maringo. Ai, ushanifanya nipagawe, hata sipo cheche niko nawe. Wanipige mawe, sitokuacha nitabaki nawe. Hiyo ni Mungu niko naimbia hapo.
Okay. Yes, bakunzi ba BujahitTv, abantu mukurikirana ibiganiro vya BujahitTv, ndabakunda cyane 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 kandi cyane gose. Nimwibagire kugira subscribe, like, share na comment. Nkuko mubibona nari ndi kumwe n'umuproducteur akaba asanzwe ari n'umuririmbyi mu gihugu cacu c'u Burundi. Waambie neno la mwisho watazamaji, alafu tumalizie kipindi chetu.
Chenye naweza sema, naweza tu kuambia kwamba waendelee kunipenda vile wanavyonipenda na tuangalie tutaungamana tufikishe muziki wetu mbele. Kingine mimi ni Bedi Best, natumikia Kuwana Records, ni studio ambayo natumika every day. Ukinikuta, ukikuja utanikutana ndani na natumika kazi zangu, nafikiri wanazisikia kwenye radio na unaweza, yani ukifika tu utapata kitu kikali hapo. Yeah.
Ushawahi kukutana na producer mwenzako labda wa nani nyingine, wa studio nyingine tofauti na hii, mkakaa mkaongea?
Ya, kwanza hapa hapa kwenye Wana natumika na Colly the Magic. Ya, tunatumika wote na tunaongea kawaida. Mwingine ni Endo Mike, yani wa producer wote tunajuana, sema tushirikiane tu sana. Yeah.
Yes, na kushukuru sana kwa muda wako.
Ya, na mimi nashukuru pia.
Okay. Ndabashimiye cyane bamwe bakurikiranye ikiganiro cacu. Yari Nancy Amanda kuri microphone, nyuma kamera ari Juma Jux Professional. Nimwibagire kugira subscribe, like, share na comment. Ciao, bye.